Hujambo mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, nikitumai kwamba hu mzima tangu juma lililopita tulipokuwa pamoja. Ni wiki nyingine tunakutana kulikunjua jamvi letu la mkulima, tukiwa tayari kujifunza mbinu tofauti za kilimo na teknolojia zinazoimarisha afya. Kama desturi, mie ni wako Frederick Mbata. Karibu. Mbali na kuwa tunda na mboga, tomato ni mmea unaotumika ulimwenguni kote. Tunda hili lina changamoto hasa ukizingatia wadudu na magonjwa. Basi tulizuru kitengo au kituo cha utafiti cha KALRO kule Muguga kujifunza mengi kuhusu tunda hili. Karibu jione.
Tomato ama nyanya zinaweza pandwa katika aina yoyote ile ya mchanga, bora isiwe na unyevunyevu ama kukauka sana na mchanga uwe na rutuba ya kutosha.
Nyanya tunasema ni tunda, lakini katika maongezi yetu ya kawaida nyanya ni kama mboga. Na ni mojawapo ya yale matunda ambayo yanatumika sana na watu ulimwengu mzima kuongeza katika maandalizi ya vyakula, na ni mojawapo ya mimea ambayo inakuzwa sana hapa nchini Kenya, lakini vile vile pia ni mojawapo ya mimea ambayo huwa na changamoto nyingi sana katika ukuzaji wake.
Tomato hazipaswi kupandwa pamoja na viazi, pilipili na biringanya kwa muda wa miaka 3 ili kuzuia magonjwa na wadudu. KALRO Muguga wao hufanya utafiti mbalimbali wa nyanya ndani ya greenhouse na kwenye kilimo peupe nje.
Hapa KALRO kwa mfano tunafanya utafiti wa dawa kadha wa kadha ambazo zinatumika katika control ya wadudu na magonjwa ya nyanya, kwa mfano Fusarium wilt ambayo husika sana, ambayo inajulikana sana kwa kuathiri mizizi na vile vile katika sayansi tunasema the vascular bundle, ni kwamba mmea wa nyanya unakosa kupata maji na madini kutoka kwenye udongo. Vile vile pia tunafanya utafiti katika ukuzaji wa nyanya kutumia mbinu za kisasa hivi kwamba mkulima aweze kupata mazao mengi, lakini anatumia pesa kidogo, ma investment kidogo. Yeah.
Kabeji, mahindi na maharagwe ni mojawapo ya mimea badala unayopaswa kupanda baada ya kuvuna nyanya na hivyo kupunguza mkurupuko wa magonjwa na wadudu, na pia mimea hii hupa mchanga wako rutuba. Kuna tofauti kubwa sana kati ya nyanya zinazopandwa ndani ya greenhouse na zile zipandazo nje shambani.
Aina ya nyanya ambayo tunapanda kwa greenhouse imeongezewa qualities kadha wa kadha kutoka kwa aina nyingi, baadhi ya aina zile ambazo tumepanda, zile ambazo tunaweza sema ni natural varieties. Kwa hivyo kwenye greenhouse tunapanda hybrid varieties ambayo iko na manufaa kadhaa. Kwa mfano, katika greenhouse tunaweza panda mmea wa nyanya na tuchukue muda wa kwa mfano miezi 6 tukiwa tunafanya harvesting. Kutoka, I mean, from the point ya kwanza ya kufanya harvest ya kwanza mpaka harvest ya mwisho tuwe tumeharvest kwa muda wa miezi 3 au 4, so that kutoka kupanda hadi kukamilisha kuvuna tutakuwa tumetumia muda wa karibu miezi 6. Ilhali pale nje, for example, ukipanda nyanya katika open field tunakuwa na very limited time ya harvesting. Tunapata kwamba pale nje unaweza harvest maybe up to 3 or 4 times and then mmea utakuwa umeharibiwa na the natural causes, for example hali ya anga kama vile jua au ukosefu wa mvua na mengineo. Vile vile kwenye greenhouse tutapata zile nyanya ambazo tunatoa pale ndani ni zina uzito, ni kubwa, zina uzito na pia tumezikinga kutokana na mambo mengi sana kama vile wadudu na magonjwa ambayo yangepatikana huko nje, alafu pia kemikali ambazo tunatumia ndani ya greenhouse tunazitumia kwa uchache. Kwa hivyo kuna advantage wa kupanda nyanya ndani ya greenhouse ukilinganisha na kupanda nje.
Magonjwa na wadudu ni baadhi ya changamoto zinazowakosesha wakulima lepe la usingizi, lakini suluhu ni kupanda mbegu safi zilizoidhinishwa na kutumia vifaa safi shambani.
Changamoto kubwa katika upanzi wa nyanya ya enzi hizi ni kwamba nyanya zina magonjwa mengi na wadudu ambao kwa Kiingereza tunasema pest and disease ambazo zina attack nyanya.
Kwa hivyo na utapata kwamba baadhi ya magonjwa haya mengi ni sugu, hata ukitumia kemikali za hali ya juu sana unapata kwamba inakuwa bado ni ngumu kucontrol hayo magonjwa. Vile vile nyanya hukuwa na requirements za maji ambazo zisipotoshelezwa kwa kiwango fulani, nyanya inaweza kosa kufikia ile the expectation ambayo mkulima alikuwa nazo, na hapo basi utapata kwamba mkulima anaweza pata losses kutokana na the fact that hakufikia kile kiwango alichokuwa ametarajia.
Bacterial wilt, early blight, late blight na leaf mold ni baadhi ya magonjwa ya nyanya. Si hayo tu, nyanya zisipopata maji ya kutosha wakati zinapokuwa, mkulima anaweza pata hasara kwa kupata mauzo duni ama hela kidogo.
Nyanya pia ni mmea ambao huharibika kwa haraka, especially matunda yake after harvesting. Mkulima asipokuwa na ready market au asipokuwa na njia za kuhifadhi tunda zao lake after ametoa kwenye shamba, utapata kwamba nyanya huharibika sana, especially kama mkulima alikuwa ametumia kemikali mingi wakati wa ukuzaji wa mmea huu.
Nyanya hukua kwa kasi sana, haswa zile zilizopandwa ndani ya greenhouse kwa sababu ya hali fulani mle ndani ambazo huzifanya kuwa na majani mengi na kuwa na kimo kirefu mno kushinda zile zilizoko shambani.
Tukiongelea ukuaji wa nyanya ni kwamba especially tukiwa ndani ya greenhouse, conditions ndani ya greenhouse zinafanya kwamba mmea wa nyanya unakua kwa kasi ya juu kidogo kuliko mmea ambao umepandwa nje, na pia unakuwa na matawi mengi, na most varieties ambazo zinapandwa ndani ya greenhouse zinakuwa na urefu wa juu zaidi kulinganisha na nyanya ambazo zimepandwa nje. Na kwa sababu hiyo, wakati nyanya zinamea kwa greenhouse, tunafanya what we call pruning from time to time. The standard duration kati ya one pruning period na ingine ni approximately 7 days. Na tuna prune, kuprune inamaanisha kutoa matawi.
Iwapo utaona mmea wako ndani ya greenhouse umekumbwa na magonjwa, ni muhimu kwanza kabisa ujue ni ugonjwa upi umeathiri mmea wako, kisha ujue njia za kuangamiza ugonjwa ama wadudu hao.
Umeingia kwenye greenhouse na ukapata kwamba una ugonjwa for example, tunatoa hayo matawi na matawi na majani ambayo yana ugonjwa na tunatupa nje kuzuia huo ugonjwa kusambaa kwenye greenhouse. Vile vile tuna prune kureduce the foliage ambayo iko ndani ya greenhouse so that tusikuwe na matawi mengi ambayo yanaweza zuia kwa mfano mkulima kupita katikati ya rows na zile na beds wakati anafanya practices za kusaidia nyanya kugrow from time to time. Pia tunapunguza ndio tukuwe na enough aeration kwenye greenhouse. Vile vile tunafanya pruning ndio tuzuie magonjwa mengine kama vile powdery mildews from developing. Haya ni magonjwa ambayo yanapenda damp conditions. So tukiacha matawi mengi sana yawe kwenye greenhouse, tutakuwa na mkurupuko wa baadhi ya haya magonjwa. Na haya magonjwa ni magumu sana kudhibiti, kwa hivyo inabidi kama mkulima ujitahidi sana usije ukajipata kwamba umepatikana na haya magonjwa kwenye greenhouse. Vile vile pruning, tunapotoa suckers inasaidia mmea kukua ukienda juu, na vile mmea unavyoendelea ukiwa mrefu ndio vile tunaendelea kupata suckers za kutoa maua. Haya maua ambayo ndio baadaye huja kuwa nyanya. Kwa hivyo tunafanya inaitwa desuckering, tunatoa hizo suckers so that tukue na mmea ukiwa na mmea ukienda juu.
Iwapo wewe ni mkulima haswa wa greenhouse, himizo ni hili.
Katika ukulima wa greenhouse, wakulima wanashauriwa ya kwamba wasitumie sana madawa ya chemicals. Mkulima anakuwa encouraged ya kwamba ikibidi sana atumie madawa, atumie biological control systems. For example, kama vile wadudu wadogo ambao wanatengeneza kwenye maabara ili yakapate kusaidia katika control some of these diseases. Lakini cha muhimu mkulima kujua ni kwamba wakati unafanya setting ya greenhouse yako kabla haujapanda, Unahakikisha ya kwamba umepima mchanga wako kujua iwapo una ugonjwa already hapo ndani au hauna ugonjwa, na kama uko nao ucontrol kabla upande mmea wako, au ujue ni mmea upi utapanda na upi hautapanda, ndio usije ukapata hasara na vile vile usije ukapata kwamba unatumia kemikali mingi katika kucontrol magonjwa ambayo yanapatikana ndani ya greenhouse. Lakini iwapo mkulima anajipata ya kwamba amepatikana na magonjwa, mmea wake umepata magonjwa na uko ndani ya greenhouse, ni muhimu ya kwamba jambo la kwanza ajue ni ugonjwa upi ambao umefikia mimea yake kwenye greenhouse. Baada ya kujua ndio sasa awe na opportunity ya kujua which control atatumia. Kwa mfano, unaweza enda ukapata kwamba labda mimea yako kama ni nyanya kwenye greenhouse inakauka, uje uchukue dawa uende upige chemicals na kumbe you are controlling something that is imeletwa imekosiwa na environmental conditions ndani ya greenhouse, maybe joto jingi au baridi au hata labda ni kukosa maji. Kwa hivyo ni muhimu kwamba mkulima apate kujua. Lakini iwapo atapata kwamba ni magonjwa ambayo yameathiri mmea wake, na haya magonjwa haya yanasababishwa na wadudu au yasiwe yale ambayo yanakosiwa na the environmental conditions, na yawe pia ni magonjwa ambayo hayawezi kudhibitiwa na njia za kiasilia, biological means. Mkulima anaweza tumia chemicals pia kwa wastani, sio sana. Na hii muda ambao utatumia between one application to another inategemea na ile dawa ambayo unatumia, because dawa tofauti ambazo zina control magonjwa tofauti huwa na different periods za kupeana hapo katikati, ambayo tunaita knockdown period. Kuna zile za siku 7, kuna zile za siku 5, kuna zile za siku 14 between applications. So ni muhimu mkulima apate kujua kwamba ni dawa gani anatumia na anaitumia kucontrol magonjwa yapi.
Kumbe uzuri wa kupanda tomato ndani ya greenhouse ni kwamba ni rahisi kudhibiti magonjwa na wadudu. Lakini usikuwe mwepesi wa kunyunyizia dawa kila mara tomato zako zinaposhambuliwa na wadudu au magonjwa. Usisite kutembelea Wizara ya Kilimo au vituo vya utafiti kabla ya kufanya kilimo chochote kile.